Kutokana na takwimu za uchunguzi wa afya na idadi ya watu zilizofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania mwaka 2015-2016 zinaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 10 ya wanawake wenye umri kati ya miaka 15 hadi 49 wamekeketwa Tanzania. Na mikoa inayoongoza kwa ukeketaji ni Manyara kwa asilimia 58, Dodoma kwa asilimia 47, Arusha kwa asilimia 41, Mara kwa asilimia 32 na Singida kwa asilimia 31. Huku takwimu kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya Tanzania za mwaka 2015-2016 zikionyesha kuwa asilimia 36 ya wanawake Tanzania huolewa wakiwa bado hawajafikia umri wa miaka 18, mikoa ya Shinyanga, Tabora, Mara na Dodoma ikiongoza kwa ndoa hizi za utotoni. Takwimu zinaonyesha kati ya wasichana 100 Tanzania, wasichana 27 hupata mimba wakiwa bado ni watoto. Huku ni Kitunda, ndani ya wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Wakazi wa Kitunda kwa asilimia kubwa ni jamii ya watu kutoka mkoani Mara, ambapo kwa miaka sasa jamii hii imekuwa na idadi ya watu imezidi kuongezeka. Kitunda ni sehemu pekee Dar es Salaam ambapo ukeketaji wa watoto wa kike hufanyika wazi wazi pindi ifikapo msimu wake.
Kitunda ni moja ya kata ambazo zimekuwa zina matukio mbalimbali ya ukiukwaji wa haki za watoto ikiwemo watoto wa kike, na hasa kikubwa pale kuna swala zima la ukeketaji, na nadhani ni eneo pekee katika mkoa wa Dar es Salaam ambao ukeketaji pia unafanyika waziwazi kipindi cha ukeketaji.
Lakini pia ukeketaji huu huhusiana kwa karibu kabisa na ndoa na mimba za utotoni, kwani baada ya ukeketaji watoto hawa wa kike wengi wao huozwa katika umri mdogo na hupata mimba.
Mila si zote ambazo ni mbaya, na hata sisi wengine tumekuzwa katika mila hizo. Ndio maana unajikuta unaweza kuheshimu mtu mzima, unamwamkia ukikutana naye, ama ukikutana hata na mtu humfahamu unamsalimu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunajifunza kutoka kwa wazee wetu. Si mila zote ambazo ni mbaya, kila nchi ina mila zake, ina tamaduni zake. Sasa zile ambazo zina madhara ndizo ambazo tunazizungumzia. Sasa mojawapo ya zenye madhara ni hii ya ukeketaji. Kwa nini ina madhara? Kwa sababu kiafya anapata tabu huyu mwanamke ambaye amekeketwa ukimtofautisha na yule ambaye hakukeketwa. Kwa sababu hiyo yale madhara ya kiafya tunapoendelea kujifunza ndio tunagundua kwamba mila hii sawa ilitusaidia kwa kipindi fulani, lakini kwa kipindi hiki si nzuri kwa sababu ina changamoto katika upande wa afya, kwa maana ya huyu binti ambaye amekeketwa anapoendelea akipata mtoto, yeye uwezekano wa kufariki wakati wa kujifungua ni mkubwa kuliko huyu mwingine ambaye hajakeketwa.
Hii ndio sababu kubwa iliyosababisha Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF chini ya ufadhili wa ubalozi wa Uholanzi kuanzisha mradi wa kuhamasisha jamii ya hapa Kitunda kupinga na kuondokana na ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni, pamoja na kuhakikisha haki za watoto zinalindwa.
We support the Children's Dignity Forum because we thought it was a very good idea. It was a good project idea, it was comprehensible, and it was very much in line with our own policy. I mean, the Netherlands, we are a very staunch supporter of human rights, and especially also children's rights. And we do think that children should be children and only get married when they are of the right age and when they are mentally and physically able to do so.
Harakati hizi za kutokomeza mila potofu na kupigania haki za watoto wa kike zilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, ambaye aliongea na watoto waliohudhuria kuhusu umuhimu wa kuhakikisha Tanzania inatokomeza ndoa za utotoni, mimba za utotoni pamoja na ukeketaji na haki za mtoto wa kike zinadumishwa. Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, kiongozi mwanamke ambaye ni kati ya viongozi walionufaika na elimu, amekuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha juhudi za kuwakomboa wasichana na kuwapa nafasi ya elimu na kuwalinda zinafanikiwa. Hivyo basi, Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF limeanzisha vilabu mashuleni ili kutoa elimu juu ya madhara ya ukatili wa watoto ikiwemo ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni. Lenista ni afisa mradi kutokea Jukwaa la Utu wa Mtoto CDF na pamoja na timu yake wamefika Kitunda kwenye shule za msingi na sekondari Kuunda klabu hizi za CDF.
Kwa leo hapa tuko Kitunda katika hii shule ya Jitihada na tumekuja hapa kuanzisha club. Tunafanya club, kuna mradi mpya ambao tumeuanzisha katika wilaya hii ya kufanya uhamasishaji katika jamii ya Kitunda kwenye masuala mbalimbali yakiwemo haki za watoto, masuala ya ndoa za utotoni, mimba za utotoni na ukeketaji, lakini vile vile na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia kwa dhidi ya wanawake na watoto. Lakini vile vile masuala ya uzazi, afya ya uzazi, kwamba kama watoto ni wajitambue, waweze kujiepusha na yale madhara ambayo yaliyopo mbele yao. Kwa mfano mimba, jinsi gani ya kuweza kujitambua, waweze kusema hapana katika vitendo kama hivyo, kwa sababu ukiangalia unapopata mimba ndoto zako zimekwisha kama mtoto wa kike, na sasa hivi unaona hamna tena kurudi shule. Kwa hiyo ni ile elimu ya kujitambua, lakini vile vile zaidi ya hayo tunataka tuwajengee uwezo, ni life skills, kwamba wawe na confidence, wajiamini, lakini waweze kuongea na watu, waweze kufanya maamuzi sahihi katika maisha yao. Lakini kikubwa zaidi tunataka tu kwamba zile club zile za wale watoto waweze kwenda kwenye jamii kule na kuhamasisha jamii kwamba pamoja na madhara haya, pamoja na kuwepo na hizi tamaduni katika jamii yetu, lakini tamaduni zina madhara 1, 2, 3. Kwa hiyo si vyema kuendelea kufanya, sababu zinatuathiri sisi watoto.
Klabu hizi ni muhimu sana kwa kuwaelimisha watoto wote wa kike na wa kiume kuhusu madhara ya mimba na ndoa za utotoni pamoja na ukeketaji, na pia sehemu ya wao wenyewe kutoa maoni na mawazo yao nini kifanyike ili kuweza kulinda haki za watoto wote Tanzania, lakini hususan wale watoto wa kike waishio kwenye mazingira hatarishi.
Ukionyesha ni haki za mtoto, na kama ni haki utakaa, kama si haki utasimama. Sawa eh? Sawa. Imeandikwaje hapo? Kuishi. Kwa hiyo mtoto ana haki ya kuishi. Vizuri. Imeandikwaje? Kuheshimiwa. Hii ni haki si haki? Haki. Kudhalilishwa. Si haki. Na hii ya mwisho? Kuiba. Hey, somo langu limeeleweka leo.
Mtu amemfanyia mtoto ukeketaji, halafu anapelekwa jela, afu anakaa muda mdogo, tunawezaje kusaidia?
Ehe. Ehe.
Afu akirudi anaendeleza ile tabia aliyoianza nayo.
Ehe.
Tunawezaje yaani kudhibiti hivyo vipingamizi ili haki ya mtoto iweze kurudishwa na atakaporudi kutoka huko aweze kuendelea na tabia nzuri?
Ukisikia mtoto yote amekeketwa, sawa eh? Ni jukumu lako kutoa taarifa, aidha kwa mwalimu wako wa klabu mlezi, au sina serikali za mtaa.
Walimu wanachukua nafasi kubwa kwenye malezi ya watoto, kwani kwa miaka yote ya masomo yao hutumia muda mwingi kwenye kuwajenga watoto hawa kiakili na kimwili. Kwa hiyo ili kuboresha na kudumisha haki za watoto hususan wa kike, walimu wana nafasi kubwa kwenye kufanikisha hili.
Uwepo wa klabu hii katika shule yangu, nina imani kwamba leo watoto kwanza wamefurahi, wamejifunza vitu vingi ambavyo walikuwa havijui na vingine wanaviona katika mazingira yao. Utasaidia kwa sababu hawa miongoni mwa wanafunzi wa shule hii wataenda kuwapa elimu wenzao nini wamejifunza leo. Klabu hii itawasaidia kutoa elimu kwa wenzao kama wakipata matatizo mbalimbali, wapi waende, hatua gani za kuchukua kufata. Kwa hiyo wanakuwa wameshapata elimu kwa kiwango fulani.
Leo tumejifunza kuhusu haki za watoto, namna mtoto anavyotakiwa kupata haki zake, kuishi, kulindwa, kupata elimu na kadhalika. Haki za mtoto: kula, elimu, kupata elimu na kuishi. Mvulana na msichana wana haki sawa.
Viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana kwenye kuelimisha waumini kuhusu haki za watoto na kuepusha ndoa na mimba za utotoni. Wao pia wameungana na CDF kwenye mradi huu na kusaidia kuifikia jamii hii.
Hilo naelimisha misikitini na hata katika mahala tunapokutana kwa waliokuwa Waislamu na waliokuwa si Waislamu, tukiwa sehemu ima kwenye shughuli, mimi nahamasisha kuhusu sana ukeketaji kwa watoto na pia na ujazaji wa mimba shuleni. Madhara yake mimba za utotoni, wanafika umri bado. Wazazi kama hawa wanaitumia kwa kuwaozesha watoto wao miaka 12, miaka 11, Au kama ambaye wanakamatwa wachukuliwe sheria ya kinidhamu. Ndo yale yale tunakuja katika unyanyasaji wa mtoto wa kike, kwa sababu unamnyima masomo asiendelee na masomo, ndo maendeleo ambayo ya kila kitu. Sasa mimi niliona kwamba na hilo kama atatokea mzazi anamwozesha mwanawe eti apate ng'ombe 12, 13, anamvunjia haki yake ya masomo, serikali lazima ichukue hatua.
Kitunda kama ilivyo jamii nyingine, viongozi wa kimila na hata wanawake mashuhuri kwenye jamii hizo huwa na ushawishi mkubwa sana. Na huku Kitunda tulikutana na Rahel Harunya, mwanamke mashuhuri ambaye pia alihudhuria mafunzo ya CDF kuhusu haki za watoto kwenye mradi huu wa kupinga ukeketaji, mimba na ndoa za utotoni.
Semina iliyotolewa, tulihudhuria kwenye semina tukafundishwa kuhusu ukeketaji wa watoto wa kike ambayo haitakiwi kabisa, kwa sababu unapokuwa umeketa mtoto wa kike unamharibia mfumo wa mwili wake katika sehemu zake za viungo vya mwili. Tukajifunza kwamba tuelimishe jamii juu ya watoto wa kike ambao wanaolewa wakiwa bado umri chini ya miaka 15 mitatu, mtoto akiwa mdogo, pale unamharibia mfumo wa maisha. Mtoto hata angeendelea kukua, hata akakusaidia mbeleni, unamrudisha nyuma. Kwa hiyo hiyo nayo tunasaidia wale ambao wanafanya watoto wanaolewa wakiwa wadogo, wasomeshe watoto wa kike.
Serikali imetilia mkazo juhudi za wadau wa haki za watoto na kufanya kazi kwa karibu na Jukwaa la Utu wa Mtoto ili kuhakikisha haki na ustawi wa mtoto unalindwa.
Kwa sasa hivi serikali imeweka utaratibu ambao vituo vyote vya polisi vinayo maeneo ambayo unaweza kwenda kusema kwamba pengine mimi napata tatizo hili, labda hata ukatili wa kijinsia unaenda kusema. Yako mazingira ambayo mwingine ananyanyaswa na mzazi wake, sio hata jirani ama nani, lakini mzazi wake. Kwa hiyo anaweza kwenda akasema mimi mzazi wangu labda ananipiga kila siku ama mzazi wangu ananinyanyasa hivi, anaweza kwenda kusema.
Tumekuwa tukifanya kazi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kipindi cha miaka 10 sasa hivi. Na ushirikiano wetu mkubwa ni katika kuhakikisha kwamba mazingira na makuzi ya mtoto yanakuwa ni salama. Tumeshirikiana katika kuboresha sera mbalimbali za taifa letu hili, lakini vile vile katika kuandaa mikakati mbalimbali na mipango ambayo itaweza kumlinda mtoto wa Kitanzania kwa ujumla.
Madhara ya ukeketaji, mimba za utotoni, ya ndoa za utotoni ni nini? Asante. Kupata magonjwa kama ukimwi. Ongeza kwa sauti. Kukosa elimu.
Where there is still FGM ongoing, where there are children, girls getting married at a young age and getting pregnant at a young age, which means that they have no access to school anymore, and which also means that they will not be able to contribute to the economic development of Tanzania as much as we would like it to be.
Watoto hawa kwenye klabu hizi ni sehemu ndogo ya watoto wengi ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Lakini elimu ya haki za watoto kwa wanafunzi hawa kwenye klabu hizi itasambaa kwa watoto wengi zaidi kuanzia mashuleni mpaka majumbani, na hatimaye watoto Tanzania wataweza kujua haki zao mbalimbali.
Klabu ya CDF inafanya kazi ya kuelimisha watoto wa kike kuhusu mambo ya ukeketaji, unyanyasaji, na pia inanipa mafunzo na nitajua jinsi ya kujitetea wakati ninafanywa mambo hayo. Mambo niliyojifunza kama mimi ni kuhusu mimba utotoni, ukeketaji, unyanyasaji kwa watoto na sababu zake na hatua ambazo ninaweza nikazifanya ili mradi nisifanyiwe hivyo.
Wazazi wa watoto hawa ambao wamejiunga kwenye klabu za CDF wanashukuru kwa watoto wao kupata elimu hii.
Toka zamani za wazee wetu huko waliweka sana kipaumbele kwa mtoto wa kiume, lakini kadri tunavyokwenda ukweli unabaki pale pale kwamba watoto wote ni sawa, kwa sababu itategemea malezi uliowalea. Basi katika mwelekeo huo watoto hawa wanakuja kukuta kwamba shughuli zote wanazozifanya ulimwenguni zinakubaliana katika jinsia zote mbili. Tumerithi mila hizi kutokana na huko nyuma tulikotokea.
Kwa hiyo wengine wameendelea kuziendeleza mila hizi, lakini kadri siku zinavyokwenda watu wanagundua kwamba haya masuala kwa kweli yamepitwa na wakati. Na kama yamepitwa na wakati, basi inatakikana watu wafanyiwe sana elimu ili waweze kuelimika na kujua kwamba yale yaliyokuwa yanafanywa, kuna mengine katika mila zetu ni sawa na haya mengine tuyaache.
Change. Mtoto wa kike akipata elimu, kuna baadhi ya challenge ambazo anaweza akazibadilisha nyumbani. Kwa mfano, mtoto wa kike nao anakuwa na malengo yao kwamba mimi nasoma niwe mtu fulani. Kwa hiyo pile anapopata elimu inamsaidia kutimiza malengo yake.
Wahusika wakuu ambao baadhi yao wamekuwa wavunjaji wa haki za watoto wa kike ni wanaume, na huwezi kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa haki za mtoto wa kike bila kuwahusisha wao, na harakati hizi za Jukwaa la Utu wa Mtoto zimewahusisha kwenye utoaji wa elimu ili na wao wawe mstari wa mbele kwenye kutetea haki za watoto.
Elimu ikitolewa vya kutosha na kwa walengwa husika na katika sehemu husika, tutakomesha hivi vitendo. Ndio brother anamalizia kwa kusema hivyo. Nipe mchango wako. Unadhani nini kifanyike mbali na elimu? Sababu tumezungumzia madhara kwa ujumla, si ndio? Kwa upande wa uchumi katika familia, tuanzie ngazi ya familia, katika let's say mtaa ama kitaifa, kuna madhara gani ambayo tunasema madhara ya kiuchumi ambayo yanaweza kutokana na wasichana wengi kuolewa chini ya umri mdogo, wakiwa na umri chini ya miaka 18?
Mimi nimefurahi sana kupata elimu na ndio hapo ndani nilisema kwamba mimi vitu vingi nilikuwa navifahamu kidogo, lakini vingi nimejifunza kwa vijana wenzangu leo. Kumbe tunapokuwa wawili watatu hivi tunapata vitu vingi sana. Mimi nina ushawishi mkubwa sana kwa sababu nina kikosi kikubwa sana kama mwalimu wa kwaya, lakini pia wakati mwingine napata semina, nafasi ya kufundisha semina za vijana wenzangu kanisani. Kwa wakati mwingine namiliki mpaka vijana 300 400. Kwa hiyo nafikiri kwamba nafasi niliyopata nikipeleka vizuri kwa vijana, nikiwaandalia semina ambayo inahusu hili, nikalipeleka kama nilivyolipokea vizuri, na nina uwezo wa kulipeleka kama lilivyo, hata mengine ya kuyaongezea mengi zaidi ili mtu akuelewe. Ukipata watoto vijana 10 kati ya vijana 20 kupeleka ujumbe kiufundishaji ni umepata kundi kubwa sana, kwa sababu mmoja anaweza kufundisha wawili, wawili wakafundisha 20.
Baada ya miezi ya mafunzo kuhusu haki zao, watoto hawa walikutana pamoja na balozi wa Uholanzi, uongozi wa halmashauri ya Ilala pamoja na wadau mbalimbali wa masuala ya watoto ili kupeana mrejesho juu ya yale waliojifunza, na walipanga mikakati ya kuhakikisha klabu hizi za Jukwaa la Utu wa Mtoto zinaendelea kudumu kwa miaka mingi ijayo ili kutetea haki za mtoto wa Tanzania. Vile vile Jukwaa la Utu wa Mtoto waliweza kufanya kongamano juu ya afya ya uzazi kwa watoto hao.
What I hope to accomplish is that there is better understanding from both sides for the reasons why people in the community still want to continue these young child marriages, and also from the other side, why it might be better for their daughters and for their nieces and children to wait a little bit longer until children are mentally and physically ready to get into this commitment of marriage. I mean, marriage is a big step. It's one of the biggest steps you can take in your life. And I think that both parties should be very much aware of what they're getting into when they say, yes, I do.
Ili ukeketaji wa watoto wa kike, mimba za utotoni na ndoa za utotoni kutokomezwa na Tanzania kudumisha haki za watoto hususan mtoto wa kike, ni muhimu kwa Watanzania kutambua kwamba vita hii ya kuwakomboa watoto wa kike Tanzania, hususan wale walio kwenye mazingira hatarishi, inahitaji wote kwa pamoja kupaza sauti zetu pindi tunapoona haki ya mtoto wa kike inakiukwa na haizingatiwi.